Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Yes.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akawabatiza yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Haleluya!
Amen.
Nyumbani mwa mkuu wa gereza waliokoka, walifunguliwa, wakaokoka wote, wakamjua Mungu, wakabatizwa, wakaingia mtoni, wakabatizwa. Haleluya! Piga vigelegele kwa Bwana.
Amina, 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 amina.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Waliokoka kwa ajili ya nini? Nguvu ya Mungu iliyoshuka mahali hapa pale. Waliokoka walimjua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina. Hebu soma Matendo sura ya 16 mstari wa 19.
Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 19, neno la Bwana linasema: Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Okay.
Niendelee.
Amina. Maana yake hao waliwapeleka gerezani. Kwa hiyo makazi walipoona kwamba tumaini lao halijafanikiwa, wakawakamata Paulo na Sila wakawapeleka gerezani, wakawatesa huko, lakini ndiko walikoiona nguvu ya Mungu mpaka wakaokoka wao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Sifa kwa Bwana.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Basi hawa mitume waliteswa sana, walipitia changamoto nyingi.
Amen.
Hebu tusome Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9.
Amina. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9, neno la Bwana linasema: Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
Okay.
Mstari wa pili, aliyejishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo.
Umesoma sura ngapi?
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9.
Aha, aendelee.